Na kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo, siku ambayo tunashuhudia tamati ya mashindano ambayo yameratibiwa kwa muda kidogo, mashindano ambayo yamekutanisha timu zaidi ya 100, lakini imeleta pamoja wachezaji mahiri zaidi ya wachezaji 2500 katika mkoa wetu wa Kigoma. Ndugu mkurugenzi, hongera sana wewe na taasisi yako pamoja na watu wote ambao mnafanya nao kazi kwa kuweza kuratibu mashindano haya, mashindano ambayo yanaonyesha uwekezaji sahihi katika jamii, lakini uwekezaji ambao unatafsiri sadaka na matendo ya huruma ambayo watu wote tuna wajibu wa kuyarudisha kwa jamii ambayo tunaishi kwayo. Ninatambua majukumu mengi na makubwa kwa upana wake ambayo taasisi yetu ya Joy in the Harvest ambayo imekuwa ikifanya katika mkoa wetu wa Kigoma. Ni majukumu ambayo kwa sehemu kubwa yanaunganisha jamii ya watu wa Kigoma, majukumu ambayo yanajaribu kutetea na kuweka ustawi sahihi wa jamii ya Kigoma katika nyanja mbalimbali: afya, elimu, michezo, lakini pia usalama wa raia wanaotumia vyombo vya moto. Lakini ninatambua pia taasisi yenu imekuwa ikiwekeza zaidi pia katika juhudi za serikali katika kupunguza na kutokomeza maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa msingi huu, taasisi yako mkurugenzi imewekeza katika afya na uhai wa wananchi wa Kigoma. Hata michezo ni tafsiri sahihi ya afya na uhai, na ni matarajio yangu sasa ya kwamba sisi ambao tumeshiriki katika mashindano haya, lakini kwa utofauti wachezaji ambao nyie ndio mmekuwa mahiri kabisa katika utekelezaji wa haya mashindano, mtakuwa mabalozi wazuri wa shughuli na uwekezaji mkubwa ambao umeendelea kufanywa na taasisi ya Joy in the Harvest katika mkoa wetu, kwa kuwa mstari wa mbele katika kuijali jamii inayotuzunguka, lakini kufanya matendo ya huruma ambayo yanaiunganisha jamii yetu. Tukitafsiri hayo kwa vitendo, uwekezaji huu na mwaliko wa timu hizi zaidi ya 100 zinazowakutanisha wachezaji zaidi ya 2500 katika mkoa wetu, nina hakika harufu ya uvumba ya uwekezaji na majukumu ambayo yanafanywa na taasisi ya Joy in the Harvest itakuwa imetafsiriwa vizuri na jamii ya mkoa wetu wa Kigoma itaweza kunufaika na majukumu haya ambayo yanaendelea kufanywa na wenzetu. Baada ya kusema haya, mkurugenzi, nikushukuru wewe binafsi, taasisi yako, lakini na watendakazi wako wote ndani ya taasisi yako. Nikushukuru pia kwa sababu mmekuwa wadau muhimu wa serikali katika kutoa elimu sahihi kwa jamii yetu katika mambo yote yanayogusa jamii katika nyanja mbalimbali, lakini hususani mambo yote yanayohusu tafsiri za sheria ya kodi na ulipaji wa kodi bila shuruti. Lakini pia kipekee ni kushukuru wewe na taasisi yako kwamba pia ni walipa kodi wazuri, pamoja kwamba ni taasisi ya kijamii ambayo inafanya shughuli zake kwa misaada, lakini bado mmekuwa waaminifu katika mambo yote haya yanayostahili kulipiwa kodi. Mmekuwa mkilipa kodi kwa wakati, tena bila kulazimishwa, kufanya kazi kwa shuruti. Kwa hiyo mnafanyika mfano bora katika yote. Basi baada ya kusema hayo, niweze kuwashukuru jamii yote ya wanamchezo wa Kigoma ambao tumejumuika jioni ya leo tuweze kufurahi pamoja, lakini tufurahie matunda ya uwekezaji sahihi wa taasisi ya The Joy in the Harvest katika mkoa wetu wa Kigoma. Asanteni sana, mchezo mwema, asante sana.